Hongera sana wewe ambaye umebahatika kuiona video hii na ulikuwa na ndoto ya kujifunza lugha ya Kiingereza, lakini kuna wakati unakosa muda au umejaribu sehemu nyingi kujifunza lugha ya Kiingereza lakini hujafanikiwa kufahamu. Au pia sio wewe, labda una mtoto labda akamaliza darasa la saba anaenda katika elimu ya sekondari, lakini huku nyuma hana msingi mzuri wa Kiingereza. Kwa hiyo nina kitabu hiki ambacho ni cha msingi wa Kiingereza. Siwezi kusema kwamba ni kitabu ambacho kina kila kitu kinachohusiana na Kiingereza. Hapana, ni kitabu ambacho kina msingi ambao msingi huo utakuwezesha wewe kwenda kujifunza vitu vingi zaidi ambavyo vinahusiana na lugha hii ya Kiingereza katika nyanja zote mbili, nikiwa namaanisha katika kukizungumza kwa ufasaha na kuweza kuandika kwa ufasaha. Kwa hiyo kitabu hiki kinakusaidia kwa sababu kwanza kimechukua yale mambo ya msingi kutoka katika vitabu ambavyo vimeandikwa kwa ugumu zaidi, lakini kikayaweka katika mfumo ambao ni mwepesi kueleweka, kwa maana kwamba yale maelezo ambayo yapo katika vitabu mbalimbali vinavyozungumzia lugha ya Kiingereza, lakini yameandikwa kwa lugha hiyo hiyo ya Kiingereza. Kwa wewe ambaye unajifunza, kwako inakuwa ni kazi sana kuweza kuelewa. Kwa hapa tumekuwekea kwa lugha ya Kiswahili. Mfano sasa nakuja kuonyesha mambo ambayo yapo. Tuna hii ambayo inaitwa the verb to do. Sawa, kuna verb ambazo ni zipo tatu katika Kiingereza ambazo ni muhimu sana kwa mtu ambaye anajifunza, na ni watu wengi sana zinawasumbua. Watu wengi sana zinawasumbua, ambao kuna hii do, sawa, kuna be, alafu kuna have. Hizi hapa tatu watu wengi sana zinawasumbua. Sasa kitabu hiki kimeweza kuzielezea yani deeply vizuri kiasi kwamba ukitoka hapa huwezi kuwa na shida katika matumizi ya hizi tatu hapa. Ambapo kwa mfano hii do, ambapo kwa wewe ambaye ni beginner unaanza, tunasema kwamba utakapoiona hii the verb do, manake ndani yake itakuwa imebeba maneno matatu. Itakuwa tunapozungumzia the verb to do, maana yake tunazungumzia maneno matatu. Kuna hiyo do, kuna does, alafu kuna did, maneno hayo matatu. Ambapo kazi yake kwa sisi ambao ni beginners tunaanza, kama tulivyosema, tunaanza kutengeneza msingi ama foundation. Kazi yake ambayo tutaanza, tutaitumia katika kuuliza maswali na katika kukanusha katika sentence, kutaka kukataa kitu. Sawa? Ehe, sawa. Kwanza kabisa kabla hujafika huko kwenye kujua kwamba tunakanushaje au tunaulizaje maswali, tutakuwa tujue kama tumesema kwamba hii verb ina maneno matatu, ambapo kuna neno hili hapa do, si ndio? Lakini kuna neno lingine ambalo ni does, lakini vile vile kuna neno lingine ambalo ni did. Je, ipi inatumika wapi? Sawa, tunatumia wapi? Wakati gani nitumie do, wakati gani nitumie does, wakati gani nitumie did, au wapi nitumie do, wapi nitumie does na wapi nitumie did. Sawa, tunaanza na hiyo kwanza. Utakapotaka kutumia do, sawa, do hii itaenda na hizi subject zifuatazo. Itaenda either na I, itaenda na you, itaenda na they au itaenda na we. Do usiitumie na isizokuwa I, you, we, they au nouns ambazo zipo katika wingi. Labda unataja majina mawili, mfano Juma, maybe tuseme labda unataja Juma and Ali, Juma and Ali. Hizi zote hizi zitaenda na nini? Zitaenda na do. Ya kwanza hiyo. Vipi kuhusu does? Maana yake huku mwanzo kitabu kimeelezea sana haya maneno kama I, you, we, I, you, we, they, imeelezewa vizuri sana huku mwanzo kabisa, mwanzo kitabu chetu kinapoanza. Hizo ni personal pronouns. Ambapo kuna nyingine ambazo ni he, she pamoja na it. Basi hizi zitaenda na nini? Zitaenda na does. Kitabu kinakuja kuelezea huko chini huko. Tunafanya preview ili uone yaliyokuwepo ndani. Kwa hiyo ukiona does hii tumesema kwamba itaenda na he, itaenda na she, itaenda na it. Lakini cha kuweka sawa hapo ni kwamba do na does zinatumika katika wakati uliopo. Utaitumia do na does katika wakati uliopo. Kwa maana hiyo did ile moja tulioisahau ambayo ni hii hapa did, hii Itatumika katika tumesema tunasoma matumizi mawili, kuuliza au kukanusha. Kwa hiyo hii itatumika katika yani wakati ambao umepita, mazungumzo kitendo cha wakati uliopita, ambapo hii sasa yenyewe itaenda na nani? Hii itaenda na zile subjects zote. Kwa hiyo watu tumesema subject ni I, si ndio? You, we, they, he, she pamoja na it. I, you, we, they, he, she pamoja na it. Hizi zote zitaenda na did, lakini hapa tunaulizia kwa wakati au tunakanusha kwa wakati uliopita. Mfano, turudi kwenye do sasa. Je, tukitaka kuuliza tunafanyaje? Kitabu chetu kimetuwekea kanuni. Inasema itakaa do mwanzoni mwa sentence, alafu itafuatia I, you, we, they, alafu mbele yake ndio itafuatia verb ambayo ni action verb. Hapa kwenye do tunajifunza kuuliza, lakini kinachoulizwa kiwe ni kitendo ambacho kinafanyika. I mean kitendo, jambo ambalo linaweza kufanyika. Sawa? Ehe, tendo lile ndo likae hapa. Mfano huwezi ukaweka noun. Mfano ukasema labda do you house? Hapana, hiyo sentence sio sahihi, lazima ikae kitendo. Kwa Kiswahili wanasema vitenzi, lakini vile vitenzi action verbs, vitenzi vikuu. Usiweke kitenzi, I mean, weka hii action verb. Usiweke labda vitenzi sijui vishirikishi na vitenzi vingine hivyo. Sawa, weka hii action verb. Mfano kuishi sehemu tunasema ni live, si ndio? Nataka kumwambia mtu, je, wewe unaishi Tanga? Je, wewe unaishi Tanga? Nitasema kawaida ningemwambia you ndo wewe, si ndio? Ningemwambia you live in Tanga, si ndio? Kwambia you live in Tanga. Sasa nikitaka liwe swali kule, nimeambiwa kwenye formula ni do inatakiwa tangulie mwanzoni. Kwa ni rahisi tu kwamba do itakaa hapa, do itakaa maeneo yake haya hapa, itakuwa inasomeka hivyo, do you live in Tanga? Hilo maana yake ndo swali, hutakiwi kulazimisha ukasema oh you live in Tanga, yani limradi lionekane kwamba hilo sasa hilo ni swali, ukalazimisha. La, sawa, hutakiwi kulazimisha, hutakiwi kulazimisha. Kwa hiyo ukija hapo utaona kwa mfano hii know hapa iliyotumika kwenye kitabu chetu, maana yake ni kujua, si ndio? Alipotaka mtu kumuuliza mtu, je, mimi nakujua wewe, akasema do I know you. Ndio kumuuliza mtu, je, wewe unazungumza Kiingereza? Do you speak English? Maana yake usiseme you speak English, yani you force it to be a question. No, hatuendi hivyo. Do we go to school on Sundays? Tunaendaga shule siku za Jumamosi. Do they drink? Je, wao wanakunywa? Do you pray? Do I eat? Do we need money? Na kadhalika. Kwa hiyo hayo ni maswali, si ndio? Do you see me? Unaniona? Je, wewe unaniona mimi? Do you see me? Sawa. Kwa hiyo lakini kwa does yenyewe itaenda na he, she pamoja na it. Na kanuni yetu ni ile ile, itakaa does mwanzoni, kisha itafuatiwa na he, she pamoja na it, then mbele yake itafuata verb ambayo tumesema hiyo verb ni action verbs. Kwa mfano, nataka kumuuliza mtu, je, nilipotaka kukuuliza wewe unazungumza Kiingereza, nilisema do you speak English, si ndio? Do you speak English? Sasa nataka kumuuliza yeye, nafsi ya tatu, ambaye yeye labda mvulana, msichana, nitasema does, alafu yeye si he, does he speak, kama hukuelewa. Sasa nikitumia he, she au it, situmii tena do. Siseme do he speak English, no, hiyo ni wrong. Itatakiwa utumike does kama ambavyo inaonekana hapa. So does he speak English? Does she love me? Je, yeye ananipenda mimi? Does it work? Does he teach English? Does she study physics? Unaona hapo yani tumetumia does kwa sababu nini? Subject yetu ni either he, she au it, au lije jina la mtu mmoja. Pale ilikuwa mawili, Juma, labda Juma and Ali, labda lije jina la mtu mmoja. Nitakuuliza labda Je, labda John anaishi hapa? Nitasema does John live here? Does John live here? Does John live here? Kwa hiyo hivyo ni yote hayo utayapata ndani ya kitabu hiki. Yote hayo utayapata ndani ya kitabu hiki. Kwa hiyo cha kufanya wewe unatakiwa hakikisha kwamba unapata kopi yako, na kitabu kinauzwa kwa mfumo wa soft copy. Soft copy ambapo ukinunua basi unatumiwa hapo hapo ulipo, yani hamna haja sijui ipandishwe basi wala nini, unatumiwa katika namba yako ya WhatsApp au email. Unaweza kutupa email yako au namba yako ya WhatsApp, then unatumiwa kwa muda huo huo baada ya kuwa umelipia kitabu chako. Gharama yake ni shilingi 5,000. Kitabu kina mambo mengi, sio hapo tu, mimi nimejaribu kuonesha maeneo tu ambayo yapo ndani ya kitabu hiki. Kina maeneo mengi. Kwa mfano zile subjects ambazo nilikuwa naziongelea pale, hizi hapa. Yes, mambo ya I, you, we, they, he, she pamoja na it, ambayo watu wengi sana nafsi za Kiingereza hizi watu wengi sana zinawasumbua, kati msingi ambao wanatakiwa uanzie hapo watu waweze kupata ili waweze kuzungumza lugha vizuri. So what to do, make sure unapata.